Wameweza kutuona wamefanya kile ambacho kinachohitajika kwenye utani, wamekifanya. Kwamba Jonas Gerald Mkude ambaye ametoka Simba, Simba anakuja anataka labda kumjeruhi, lakini ameamua kumfanyaje, kumuondoa tena kwenye maisha, ni kwamba hayuko kwenye maisha. Lakini sasa sisi tuliketi hapa tulizungumza kwamba Simba Sport Club hawakuwa na mpango wa kumtengenezea heshima Jonas Gerald Mkude. Ndio maana aliweza kumwacha kwenye namna hiyo. Lakini sisi waandishi baada ya kupiga kelele wakasema atatengeneza mazingira ya kuweza kumwaga Mkude. Tukazungumza, je, kama klabu yake itakuwa katika pre-season, katika hicho kipindi cha siku ya 8 8 ambapo Simba ndio wanafanyaga sherehe zao, itakuwaje? Yaani kwa nini mchezaji aagwe kwenye sherehe? Kwa nini mchezaji asitengenezewe heshima yake? Kwa mfano mdogo, Nadir Haroub Cannavaro, Yanga alimwaga sio kwenye sherehe za Mwananchi. Walitengeneza mechi nafikiri kwa Morogoro na Mawenzi, klabu ya Morogoro, na jezi yake itakiwa istafishwe, lakini yeye mwenyewe akasema hapana, hii jezi inabidi apewe Abdalla Shaibu Ninja.
Apewe Ninja.
Nafikiri hata ukienda YouTube unaandika utapata hicho kitu. Sasa huyu Mkude manake aje kwenye siku ya siku ya Simba Day, manake hana klabu unajua. Kipindi hicho ili atoke aje kwenye, manake hana klabu. Yaani kama anabembeleza tena kuja kwenye klabu. Lakini kulikuwa kuna nafasi ya kumheshimisha Jonas Gerald Mkude hapo nyuma. Kulikuwa kuna mechi nyingi za mwisho ambazo zimechezwa hapa. Angeweza kuperform Jonas Gerald Mkude na ingeweza kumtengenezea heshima, na hata kama angecheza kwa dakika moja ingeweza kumtengenezea heshima, na nafikiri hata emotion ingeweza kumuingia kabisa mwenyewe dhidi ya mashabiki ambao walijitokeza katika hiyo michezo michache ya mwisho. Lakini sasa hii inamaanisha nini? Kwanza Mkude sasa hivi amebaki na picha mbili tu za Simba kwenye Instagram yake. Amebaki na picha ambayo nakumbuka kuna video na picha. Video ambayo Bernard Morrison alimuita kwenye siku ya Simba Day, alimuita kama MC na kutoa heshima kwamba ni ngumu sana kwa mchezaji wa Afrika kudumu kwenye klabu zaidi ya miaka 10. Akawa amemuita Mkude. Hiyo video imebaki, lakini pia kuna video nyingine ni kama alikuwa anaongea na mashabiki kwa kwenye siku ya Simba Day. Kwa hiyo hizo ambazo hizo ni picha ambazo yeye ameitengenezea heshima klabu kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa kwenye ile history ya klabu sasa hivi haiwezi kupatikana Mkude tena, itakuwa ni ngumu sana kutokea kwenye siku ya nane nane, kwa sababu utani wa Yanga na Simba pia upo kwenye namna ya matukio. Kwa maana yake Mkude akienda kutokea katika siku ya Simba Day, maana yake automatically ile siku itafana. Mchezaji wa, hebu piga hesabu, mchezaji ambaye tayari amesha sign contract na Yanga, wameshampromote Yanga kwenye sehemu mbalimbali, alafu akatokea kwenye siku ya Simba Day. Hicho ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo automatically Simba tayari washamkosa Mkude kwenye kumtengenezea hiyo heshima, na ameenda katika klabu nyingine ambayo hiyo klabu nyingine imemtengenezea value kama huu ni mchezaji ambaye amezaliwa upya.